Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kusafiri salama kutoka Mlandizi Pwani mpaka kufika hapa. Kwa kesho sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo dhidi ya wapinzani wetu Azam. Najua Azam ni timu bora, timu ile ikamilika kila idara. Tumewaona mazuri yao na mabaya yao tumewaona, tumewafanyia kazi. Najua game itakuwa ngumu, lakini na sisi tumejipanga ili kupata pointi tatu muhimu. Najua ukipambana na timu bora afu ukafanikiwa kuifunga, basi na wewe unaingia katika kundi za timu bora. Na sisi kesho tunahitaji hicho.
Sawa. Karibu.
Mwalimu Mchemwa, mmekuwa mna mfululizo katika michezo ya sare, lakini kwa historia iliyo Azam na Rufiji haijawahi kuwa na mchezo.
Naam. Yes.
Mmejiandaaje kuelekea kwenye mchezo ambao mnaenda kucheza kesho mchezo wa ligi kuu?
Kwa kifupi tumejiandaa vizuri, tumeona timu ya Azam, tumeona ubora wao, wameongeza watu wenye uwezo na tunaifanyia kazi. Na tumewaahidi sana wachezaji wetu kwamba tusifanye makosa katika eneo letu, sababu tukifanya makosa watatuadhibu na watu wenye uwezo wa kuscore, wenye uwezo wa kukaa na mpira. Kwa hiyo hilo lote tumelifanyia kazi. Kesho tutapata matokeo chanya kwa RUVU Shooting.
Swali.
Naingia kwenye mchezo huu mkiwa kwenye mechi zenu takriban tano mmeruhusu mabao 6 na mnakwenda kwenye mechi ambayo Azam pia kwa siku za hivi karibuni wanafunga sana.
Ndio.
Tahadhari yako kwenye safu yako ya ulinzi ni ipi kuhakikisha kwamba hamconcede kwenye mchezo huu?
Hilo tumeliona na tumelifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kesho tunaingia na tahadhari kubwa sana ya kuweza kufanya marking ili tusiweze kuruhusu goli.
Twende.
Kwenye mechi zenu hizi hamjashinda mchezo wowote hadi hivi sasa kwenye mechi tano za mwisho. Toka draw kwa maana ya sare michezo miwili, lakini pia mmepoteza mitatu. Hii inakupa nguvu kiasi gani ama inakunyong'onyesha kiasi gani kuelekea mchezo huu wa kesho?
Bado hajatunyong'onyesha, tumeona matokeo kweli tumefeli kwenye mechi tatu mfululizo, lakini tulijipanga tukapata sare nyingine, na umeona kama ulikuja uwanjani kwa jinsi wachezaji wetu walivyopambana, basi ilikuwa ni mechi ilikuwa kupata pointi tatu, lakini bahati haikuwa upande wetu. Kwa hiyo sasa hivi confidence ya wachezaji imerudi kama ya mwanzo, na imani kesho tutafanya vizuri.
Swali la mwisho. Stop.
Mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji hawaonekani kwenye kikosi. Kuna taarifa zozote juu ya kutokuwepo kwao, labda majeruhi au na miongoni mwa wachezaji muhimu walikuwa wanaonekana. Kuna kitu gani juu ya mtu kama Ibrahim Musa sio miongoni mwa watu ambao tumekuwa tukiwafahamu?
Kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa key player wetu hawajaonekana. Abdulrahman Musa bado kaenda kozi za kikazi. Yuko kwenye kozi za kikazi, kwa hiyo sio rahisi kumzuia kwa kule. Na kuna wengine unaona kuna mastrika kama kina Sadati, kina Ija Ugando walikuwa na majeruhi, kwa hiyo sasa hivi washaanza kurecover taratibu taratibu. Kwa hiyo ni hicho.
Asante mwalimu. Sasa tumkaribishe nahodha Sadat Mohamed kuja kuzungumzia maandalizi kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana.
Sadat, karibu.
Naam. Asante.
Ili kuepuka adhabu kiwanjani kesho, una mikakati gani pamoja na wachezaji wenzako kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi tunashukuru. Kwanza nashukuru nimeamka salama, mwenyewe mzima. Kuhusu wachezaji wenzangu kwa mechi ya kesho, tumejipanga vizuri. Natumaini kesho tunaweza tukatoka na pointi uwanjani.
Karibu.
Ukiwa kama mchezaji, mechi tano hujashinda, hujapata matokeo kwa maana, mnazungumza nini kwenye vyumba vya kubadilisha nguo mara baada ya mchezo na kuelekea mchezo huu? Mmezungumza nini kuhakikisha kwamba mna rescue situation?
Ili ujue kosa lako lazima ukosee. Na kama huwezi kukosea huwezi kulijua kosa lako. Kwa hiyo kama tulikosea, naamini kwa game plan ya mbele hatuwezi kukosea tena.
Swali, karibu.
Bwana, kimsingi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri sababu tunavyokutana Ruvu Shooting na Azam matokeo yanakuwa aina mbili, kati ya Ruvu kuchukua ushindi au Azam kuchukua ushindi, na ndio ipo hivyo. Hajawahi kuchukua mmoja michezo yote miwili au kupoteza michezo yote miwili. Kwa mchezo huu wa kesho sisi tumejiandaa kutoka na pointi 3.
Yes, karibu.
Kwenye mechi nne ambazo mmecheza dhidi ya Azam, wao wameshinda mechi mbili na mmetoka sare mechi mbili kwenye mechi nne. Mnapoelekea kwenye mchezo huu, mashabiki wa Ruvu Shooting wangetaka kusikia kutoka kwako mchezaji, unawaambia nini kuelekea mchezo?
Nachowaambia waje kwa wingi kwanza kutupa support pale uwanjani. La pili watakuja watarudi na furaha.
Haya. Asante nahodha pamoja na mwalimu, nawatakia maandalizi mema ya mchezo hapo kesho.
Asante.
Asanteni sana.
Eh, nyie vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!